بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. Mbele yetu kuna kitabu kipya ambacho ni kwa ajili ya munasaba wa mwezi wa Rajab, ambao mwezi wa Rajab ni katika miongoni mwa miezi ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an na pia zikatajwa kwa lafzi zake katika Sunna, yani katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu mwezi wa Rajab ndani yake kuna mambo hufanyika ndani yake ambayo yako kinyume na utaratibu na mwenendo wa mafundisho, kama ambavyo leo mchana wa leo wa siku ya Alhamis ilikuwa ni tarehe 26 Jumada al-Ula mwaka 1444 Hijria, sawa sawa na milad tarehe 19 Januari mwaka 2023. Usiku huu tushaingia tarehe 27, tushaingia tarehe 27 Jumada al-Ula mwaka 1444. Tumeelewana? Hiki kitabu ambacho kiko katika mikononi mwetu ni kitabu ambacho chazungumzia mwezi wa Rajab na makosa yanayotendeka katika mwezi wa Rajab. Kinaitwa, amekipa anwani yake mtunzi wake, min almukhalafati fi shahri Rajab, min almukhalafati fi shahri Rajab, katika mikhalafa, katika mambo yanayokwenda kinyume na kukhalifu katika ndani ya mwezi wa Rajab, miongoni mwa yale yanayokhalifu sheria katika mwezi wa Rajab. Nao tumebakiza siku chache tu, takriban tunahesabu siku mbili siku tatu kufika mwezi wa nini? Wa Rajab. Sasa huu mwezi wa Rajab kuna mambo mengi hufanyika ambayo hayana mafundisho, na Waislamu wengi wameingia huko katika hayo makosa kwa kusikiliza, kutofuatilia au kusoma uhalisia wa mambo, katika sababu mambo haya yanahitajia ilmu, yanahitajia ilmu. Sasa kitabu hiki Mukhalafa min al-mukhalafat fi shahri Rajab, mtunzi wake anaitwa Al-Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i. Al-Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i. Huyu shekhe ni katika miongoni mwa mashekhe waliokuwa Imarati huko Dubai, katika miongoni mwa mashekhe wa Imarati huko Dubai, na yeye ni katika miongoni mwa mashekhe wa Kisalafi, ni katika miongoni mwa mashekhe wa Kisalafi. Kwa hiyo kakusanya na akapangilia haya. Huyu shekhe anaitwa nani? Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i, hafidhahu Allah ta'ala, yuko hai. Kwa hiyo kakusanya makosa mikhalafat inayopatikana katika mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab, kabla tujaanza kitabu, Nataka nitaje nukta, mwezi wa Rajab umetajwa wapi? Katika miongoni mwa mambo ambayo Allah tabarak wa taala huchagua na kufadhilisha baadhi ya masiku na miezi. Allah hufadhilisha masiku na pia hufadhilisha nini? Miezi juu ya baadhi nyingine. Allah tabaraka wa taala katika sura At-Tauba aeleza asema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah anasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi, inna iddata ash-shuhur, hakika idadi ya miezi, inda Allah, kwa Allah tabarak wa taala, 12 shahran, ni miezi 12. Idadi ya miezi ambayo hufahamika kwa Allah ni miezi mingapi? Miezi 12. Tena akasema fi kitabillah, katika kitabu cha Allah. Wengine wakasema ni lauhil mahfudh. Allah ameandika miezi ni miezi 10 na ngapi? 12. Lakini hiyo miezi ameidhibiti lini? Akasema yauma khalaqa samawati wal arda, toka ameumba mbingu na ardhi, akajalia mwaka una miezi 10 na ngapi? 12. Katika hizo miezi 12 akasema minha arba'atun hurum, katika hizo miezi 12 kuna minne mitakatifu. Kuna minne mitakatifu ambazo kazitukuza Allah tabarak wa taala. Miezi 12, katika hizo miezi 12 kachagua minne tu. Kachagua minne kaitukuza. Ndio maana Allah hufadhilisha anachokitaka katika miaka, katika masiku na miezi. Na katika miezi kafadhilisha nini? Miezi mingapi? Minne. Kafadhilisha miezi mingapi? Minne. Dhalika ad-dinul qayyim, akasema hiyo ndio dini iliyokamilika madhubuti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika hizo miezi minne msidhulumu nafsi zenu. Kwa maana msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya nini? Maasi. Msifanye maasi. Mwezi ukiandama katika zile miezi mitakatifu haifai kufanya maasi, kwa sababu maasi katika miezi hizo yanakuwa maasi yake ni makubwa mno kuliko miezi mingine. Pamoja na kwa kama alivyosema Qatada rahimahullah, akisema kwamba madhambi katika miezi mingine ni makubwa, lakini katika mwezi huu ni zaidi, katika miezi mitakatifu. Na aliyezibainisha miezi hizi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Bakrata radhiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khataba fi hajjatil wadaa. Mtume alihutubia katika hajjatul wadaa, katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim. Mtume anasema inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda as-sanatu 12 shahran. Mtume anasema inna az-zamana qad istadara, hakika ya zama na wakati umezunguka. Nyakati zimefanya nini? Zimezunguka. Haya nayasoma hayapo kwenye kitabu chenu eh? Wakati umefanya nini? Umezunguka. Kahaiatihi, kama ilivyokuwa katika muonekano wake na mpangilio wake. Yauma khalaqa Allahu samawati wal arda, toka Allah ameumba mbingu na ardhi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam as-sanatu 12 shahran, mwaka ka vizuri, mwaka una miezi 12. Mtume asema mwaka una miezi 10 na ngapi? 12. Na Muislamu anatakikana kutilia umuhimu tarehe. Ndio maana pia tunasoma hivi vitabu ambavyo vyazungumzia miezi, ili Muislamu azinduke katika mwezi kuna nini, mwezi fulani kuna kitu gani ambacho natakikana nikifahamu. Simeelewana?
Akasema minha arba'atun hurum, na katika hizo miezi 12 kuna minne mitakatifu, minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, akaanza kuzitaja. Tatu, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Thalathu mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufanya nini? Kufuatana. Akazitaja Dhulqa'da mwezi wa kwanza, wa Dhulhijja wa Muharram. Hizi miezi mitatu inafuatana, kitoka huu unaingia huu. Hizi ni miezi mitukufu. Katika miezi mingapi? Miezi minne. Dhulqa'da mwezi wa 11 wa Kiislamu, Dhulhijja mwezi wa 12 ambao ndani yake unapatikana ibada gani? Ibada ya nini? Ibada ya hija. Sawa? Dhulhijja. Na mwezi wa tatu ni mwezi gani? Muharram. Mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Mwezi wa kwanza wa nini? Wa Kiislamu. Muislamu anatakana ajue miezi zile kwa majina yake. Muharram, baada ya Muharram kuna nini? Safar. Baada ya Safar Jumada au Rabi'. Ni Rabi' Jumada. Mwezi wa tatu ni upi? Mbona mnataka kutia aibu? Mwezi wa tatu wa Kiislamu ni upi? Rabiul Awwal. Rabiul Thani. Jumada al-Ula. Jumada al-Akhir. Rajab, Sha'ban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Muislamu atakana azijue hizi miezi. Ni aibu sana wahifadhi miezi mingine afu washindwe kuhifadhi miezi hizi. Aibu. Alaisa hakadha. Kwa hiyo hizi miezi minne katika miezi 12 ametaja Dhulqa'da ambao ni mwezi wa ngapi? Wa 11, kisha akataja Dhulhijja ambao ni mwezi wa 12, wa Muharram. Hizi ni miezi mitatu mitakatifu yenye kufuatana. Akasema na mwezi mwingine wa Rajabu Mudhar, na Rajabu Mudhar ambao ni mwezi ambao tunataraji kufanya nini? Ukaitwa Rajab Mudhar, ni Rajabu ya Mudhari. Mudhar ni kabila. Alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Rajab ni mwezi ambao uko baina ya Jumada al-akhirah na Jumada madha wa Sha'ban. Uko baina ya Sha'ban na nini? Jumada. Sawa? Uko katikati baina ya miezi miwili, baina ya Sha'ban. Baada ya Sha'ban kuna mwezi gani? Ramadhani, si ndio? Na kabla ya Rajab, kabla ya Sha'ban kuna mwezi gani? Kuna Rajab. Na kabla ya Rajab Jumada athani. Sawa? Lazima Muislamu azifahamu. Hizi ni miezi mitakatifu. Mwezi wa Rajab umeitwa mwezi wa Rajab, Rajab Mudhar kwa sababu makabila yote yalikuwa kifika katika mwezi huu wabadilisha. Sawa, hawaiti Rajab isipokuwa kabila la Mudhar peke yao. Mudhar walikuwa wakiweka katika mahala pake, hawabadilishi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Rajab Mudhar, ile kabila la Mudhar ilikuwa halibadilishi jina lake. Simeelewana? Hii ni katika miongoni mwa miezi mitakatifu. Kwa hiyo mwezi wa Rajab ni katika mwezi ambao una nafasi yake, nao ni katika mwezi mitakatifu, ni mmoja katika miezi mitakatifu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tahillu sha'air Allah wala ash-shahru al-hurum wala ash-shahru al-haram. Allah aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, maana yake katika hizi miezi mitakatifu ambazo Allah tabaraka wa taala amezitukuza. Kwa maana tusifanye dhulma ndani yake. Kumeharamishwa ndani yake vita, hakuna kupigana vita katika mwezi miongoni mwa miezi ya nini? Rajab. Kwa huu ni utangulizi kuonyesha kwamba mwezi wa Rajab ni katika miongoni mwa miezi mitakatifu. Mwezi wa Rajab ni katika miongoni mwa miezi mitakatifu. Tunaendelea na kitabu chetu cha minal mukhalafati fi shahri Rajab, minal mukhalafati shahri Rajab. Mtunzi wake akaanza na bismillah Kwa kukiega kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa, Mtume alipokuwa akiandika barua kuwapelekea wafalme alikuwa akianza na nini? Na bismillah. Na Qur'ani imeanza na ish? Na basmala. Isipokuwa sura gani? Sura gani ijaanza na bismillah? Suratul Fatiha. Anasema kwa kinywa kipana. Suratul Fatiha, Suratul Tauba. Kwa nini kuanza na bismillah? Limadha? Kwa nini ijaanza na bismillah? Kazi nawapa hiyo. Kesho nitawauliza. Tafuteni. Sawa, kwa nini Suratul Tauba haikuanza na bismillah? Msije mkazunguka mkanifuata kuniuliza tena. Utafute mwenyewe homework. Si ndio? Akaanza na bismillah, akasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'du. Vitabu vingine ukurasa unaofuata hauna shakli. Wale watafuata ambapo wale ambao vitabu vyao vina haraka watawekwa. Wale ambao hawajapata vitabu mtoe kopi. Kopi zimekuja chache na mmechelewa kuingia darasani. Sawa? Mmechelewa kuingia wapi? Kina Muhammad, Abdul Malik, mwingine nani? Kakosa. Nunu au Nuni. Sawa, hao wamekosa kwa sababu ya kuchelewa. Asiyekuwepo adondokewi na mti kama wanavyosema wao. Asiyekuwepo sana anawekewa, lakini akikuwepo cha kumwekea. La ilaha illa Allah. Naam. Akaanza na mukaddima, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema za mstahiki Allah mlezi wa ulimwengu, wassalatu wassalam, sala na amani ziwe ala khatamin nabiyyin. Imekuja khatami, ala khatamin nabiyyin, nabii wa mwisho. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, nashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu la sharika lahu, yeye peke yake hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan, na nashuhudia kwamba Muhammad abduhu wa rasuluhu, ni mja wake Allah na ni nani? Ni mtume wake. Sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam ni abdu, kisha nani? Ni Rasulullah. Tumeelewana? Ndio sifa zake. Yeye ni abdu kama nyinyi ni ibad, kama sisi tulivyokuwa ibadullah, si ndio? Lakini yeye sifa yake nyingine ya ziada katika ubinadamu ni nini? Utume. Kapewa nini? Utume. Wa ba'd, na baada ya mukaddima anasema inna salafa al-umma radiyallahu anhum, hakika waliotangulia katika umma huu, hakika waliotangulia umma radiyallahu anhum, walio Allah waridhie, kanu yatahakamuna ila alkitabi was sunna, walikuwa wanahukumiana katika kitabu cha Allah ambaye ni Qur'an, was sunnati, na walikuwa wakihukumiana katika nini? Katika sunna. Inda tanazu'i, wakati wa magomvi, wakati wa nini? Tanazu, kuvutana, wanasema wengine kukindana. Wakati wa magomvi ya kidini, magomvi ya kidini yakitokea, watu ni kuhukumiana wapi? Ndani ya Qur'ani na nini? Na sunna. Tupo kesho. Watu wanapopatikana magomvi ya kidini, watu hurejea katika Qur'ani na nini? Na sunna. Kwa anabainisha kwamba anna salafa al-ummati, hakika wema wa umma huu waliotangulia, radhiyallahu anhum, Allah waridhie, kanu yatahakamuna ila alkitabi was sunna, walikuwa wakihukumiana katika kitabu na nini? Na sunna. Wakati gani wanahukumiana?
Inda tanazu'i, wakati wa kufanya nini? Wakati wa magomvi. Hatta fashal jahl, mpaka ilipoenea ujinga. Mpaka ulipofanya nini? Mpaka ulipoenea nini? Ujinga. Kwa sababu zilikuja zama za ujinga baada ya kuondoka sahaba, zile karne hii kuanzia karne ya 4, karne ya mwisho ni mwishoni mwa karne ya 4, bid'a zikafanya nini? Zikaanza. Watu wengi wakaingia katika ujinga, hawataki kusoma. Kwa hiyo watu walikuwa wakihukumiana katika Qur'an na nini? Sunna. Hatta fashal jahalu, mpaka ulipoenea nini? Ujinga. Wal hawa fil muslimin, na matamanio katika Waislamu. Pindi alipota hatta mpaka fashal jahalu wal hawa fil muslimin, ilipoenea ujinga na matamanio kwa Waislamu. Isipokuwa mambo mangapi tu? Haya ni mambo ambayo yanaleta bid'a katika dini na yanaangusha dini. Idha quddima madha aljahlu wal hawa hudima alislam. Yanapotanguliza ujinga, watu wakatanguliza ujinga wa kutojua dini ya Allah na wakatanguliza matamanio ya nafsi yao, Uislamu huporomoshwa. Kwa sababu kila mmoja atahukumia anavyotaka, kama wanavyofanya watu wengine, watu ahlul bid'ah. Utanguliza matamanio yao kisha wakaacha nini? Wakaacha elimu. Sawa? Ndio maana kwa nini limadha kama alivyoandika maulama, limadha yakhafuna min as-salafiyya? Kwa nini watu waogopa usalafi? Kwa sababu usalafi hakuna masala ya ujinga huko. Ni watu wafanye nini? Wasome. Tuelewana? Ndio msingi mkubwa wa Uislamu. Alafu hakuna kutanguliza matamanio. Ukitanguliza matamanio waambiwe wewe acha matamanio ya nafsi yako. Fanyia kazi kitabu cha Allah na nini? Na sunna za Mtume. Ujinga unapokuwepo Uislamu uporomoka kabisa. Pima kile unachokijua alafu muangalie asiyejua. Ana hali gani? Hali mbaya, si ndio? Hali mbaya kabisa. Na mtu hawezi, kama wanavyosema aljahilu la ya'rifu alalima walalim ya'rifu madha aljahil. Mjinga hawezi kumjua mwenye ilmu. Ndio maana wanasema kwamba awam wanamjua, watu wa kawaida wamjua kwamba mtu mwenye ilmu ni kupanda mimbari. Panda mimbari akazungumza, akapanga maneno hivyo, sasa kuna mwanachuoni kama huyu. Sawa? Hakuna mwanachuoni kama huyu. Na haya maneno wamesema maulama wa zamani kwamba ami humtambua mwanachuoni yule aliyepanda mimbari. Sawa? Kwa sababu mjinga hawezi kumjua nani? Mwanachuoni. Lakini mwanachuoni mwenye ilmu anaweza kumjua mjinga. Kwa nini? Lianna al-alima kana jahila. Kwa sababu mwenye ilmu alikuwa ni mjinga naye pia akasoma. Sawa? Lakini mjinga hajasoma, hawezi kumjua nani? Vipi utaweza kumpambanua? Kila mmoja unamuona anazungumza. Ndio maana watu wasiojua wamuona walimuona nani? Huyu nani, shekhe nani huyu wa Irunga. Waona kwamba alikuwa mwanachuoni mkubwa. Sawa, waambiwa huyu alikuwa hajasoma. Wewe unamtukana mwanachuoni. Mwanachuoni vipi mzee? Hajasoma. Huyu hawezi kuwajua wanachuoni wenye ilmu. Sawa? Aona kwamba kila mmoja apige Kiswahili, labda apige Kiarabu tu ajue kwamba na ilmu. Na hapo watu ndipo sio kila mwenye ngozi nyeupe au kila mwenye kuzungumza Kiarabu akawa na ilmu. Huenda kila anayezungumza Kiarabu ni lugha yake. Au mwingine amekaa kama vile akija mzungu akajua Kiswahili, tutasema ni Mswahili? Hapana. Watu wamedanganya, matamanio yametangulia mbele, mapenzi, taasub. Sawa. Fulani anazungumza vizuri. Mfano mtu anayemsikia Uthman Maalim. Sawa? Allah amthibitishe katika haki na amuonyeshe haki. Mtu akimsikiza Uthman Maalim anasema hakuna mwanachuoni kama huyo, si ndio? Labda ambao hawajawahi kumsikiliza, akihadithia kisa chake hicho, kisa cha Yusuf, sawa, au kisa cha Nuh, basi utasikia na sauti nzuri, unasema ah, nitaendelea kumsikiliza kila siku kumsikiliza. Lakini wanamuita hatibul layli, mwokota kuni usiku. Mwokota kuni usiku afanya nini?
Nyoka, si ndio? Achagui. Anaweza kukutana na khala yake cha kuni iliyokauka, kwa sababu hana nini? Hana cha kupambanulia. Akienda kwenye vitabu akutana na kisa kizuri cha dhikri, ubeba. Ayuha almuslimuna, Waislamu, kisa hiki muhimu sana, kutega. Akuhadithia kisa cha uongo na wewe ukibeba. Tuko pamoja? Lakini watu kwa sababu hawajui, ukiwaambia huyu hafai kusikilizwa, huyu sio mwanachuoni. Kwa nini? Wewe unalingana naye kiumri? Ndio hoja zao. Sawa? Allahu musta'an. Tumombe Allah tuonyeshe haki. Anasema ulipoenea ujinga na matamanio kwa Waislamu, ikhtara'u lahum nahlan, wakawatengenezea wao nahlan dini, wa farqan au firqan, imekuja nihla, wakhtara'u lahum nihla, wakawatengenezea wao dini, wakawazulia. Ikhtara'a ni kutengeneza kitu, kwa ikhtara'u lahum nihla, wakawatengenezea wao dini, wa firqan au wa firqan, na makundi, yudafi'u anha ashabul ahwa, hicho walichowazushia wao, yudafi'u anha, wanatetea ayo makundi na hilo na hizo dini, ashabul ahwa, watu wa matamanio wayatetea, wayattakhidhunaha dinan, na hayo makundi wayafanya kuwa ndo dini. Sawa, kama wanavyosema maulama kwamba manhaju salaf ni manhaj ambayo kiongozi wake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kawanukulia dini kutoka nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Ama wasiokuwa masalafi, ahlul bid'a wal hizbiyya, watu wa bid'a na mahizbi, kullu ahadin yantasibu ila jama'atihi wa ila za'imi aljamaa, kila mmoja unajinasibisha na kundi lake, pia ujinasibisha kwa kiongozi wa lile kundi. Tulisema Ikhwanul Muslimun, kiongozi mwanzilishi wa kundi lao ni nani? Sayyid Qutb wa man? Hasan al-Banna. Hawa ndio waanzilishi wa Ikhwan. Sawa. Hasan Sayyid Qutb na Hasan al-Banna ni watu ambao walisoma mambo ya kisekula, wakatoka huko waanza kuzungumza nini dini. Walisoma vyuo vya Azhar na wengineo, lakini walikuwa ni watu wa hawa na matamanio. Na tukosema viongozi, kiongozi wa Jamaatu Tabligh alikuwa nani? Muhammad Ilyas bin Muhammad bin Ismail Al-Kandaharawi, Al-Kandahalawi. Anaitwa Muhammad Ilyas bin Muhammad bin Ismail Al-Kandahalawi. Huyu Muhindi. Sawa, alilala akaota akaamka na jamaa yake. Tablighi yoyote ujinasibisha kwake, kwa sababu akienda sanadi ya jamaa yake yaishia kwa nani? Kwa Kandahalawi. Sheikh Muhammad aishia kwake. Wakija Ikhwani al-Muslimun waishia kwa Hasan al-Banna au Sayyid Qutb. Lakini salafiyin waishia wapi? Ndio maana akasema ikhtara'u lahum nahlan wa nihlan wa farqan wa firqan yudafi'u anha ashabul ahwa, wakajitengenezea wakawatengenezea wao dini na makundi, wanayatetea hayo makundi watu wa matamanio, sio watu wa nini? Wa ilmu. Wanayatetea hayo makundi watu ashabul ahwa, watu wa matamanio, wayattakhidhunaha dinan, na wanayafanya dini hizo na makundi hayo kwa ndo dini. Kimgusa tablighi anaweza kukupiga kibao. Kazi ya Allah hii. Lakini kazi ya Allah vipi? Nani alianzisha ile? Mtume anajua. Lakini ulipoenea ujinga, watu hawasomi, wakapokea kila kitu, kwa sababu katika sehemu ya kupokea kila kitu ni mtu anapokuwa ana ilmu. Mtu anapokuwa na ilmu hupokea kila kinachokuja. Sawa? Za kuja takataka au uko nazo.
Allahu musta'an. Wa kullama ba'uda an-nasi wa kullama ba'uda an-nasu an kitabi rabbihim, na kila pale ambapo watu wanakuwa mbali na kitabu cha Mola wao. Wa kullama ba'uda an-nasu an kitabi rabbihim, na kila wanapokuwa watu mbali na kitabu cha Mola wao, wa sunnati nabiyihim, na wanapokuwa mbali na sunna za nabii wao, fashat fihimul ahwa wal bid'a, huenea kwa wao matamanio na bid'a. Kila watu wanapokuwa mbali na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za nabii wao, huenea kwa wao nini? Fashat fihimul ahwa, huenea kwa wao hao watu matamanio na bid'a. Tumeelewana? Watu wanapokuwa mbali, kila mtu anapokuwa mbali na kitabu cha Allah, hajui maana yake, hajui nini lafzi zake, huenda mtu akawa hata matini yake hawezi kuisoma wala hajishughulishi kuisoma, kujifunza. Kila mtu anapokuwa mbali na kitabu cha Mola wao, wanapokuwa watu mbali ya kitabu cha Mola wao na sunna za nabii wao, fashat fihim alahwa wa madha wal bid'a, huenea kwa wao matamanio na bid'a. Walaqad ra'aytu min wajibi, hakika nimeona katika uwajibu wangu, an adhkura ba'dha ma ahdathahu an-nasu, nimeona katika uwajibu wangu nitaje, an adhkura, nitaje ba'dha ma ahdathahu an-nasu, baadhi ya waliozusha watu, fi ba'dhi al-awqati, katika baadhi ya nyakati, min al-ayami wash-shuhuri, katika masiku na miezi, tahdhiran min almuhdathati al-umur, hali ya kuwa natahadharisha mambo yenye kuzuka, tahdhiran min muhdathati al-umur, kwa kutahadharisha miongoni mwa mambo yenye kuzuka, allati hadhara minha Rasulullah, yale ambayo ameyatahadharisha mambo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mukaddima wake waeleza haya kwamba ameona jambo la lazima kwake, raaitu min wajibi, nimeona jambo la lazima, an adhkura ba'dha, nitaje baadhi, ma ahdathahu an-nasu, yale waliyazua watu, fi baadhi al-awqat, katika baadhi ya nyakati, min al-ayami wash-shuhur, katika masiku na nini na miezi. Ameandika al-Imam at-Tuwaijiri rahimahullah, ameandika kitabu Al-Bid'u al-Hawliyya, bid'a za nyakati. Kuna bid'a za masiku, kuna bid'a za miezi, kuna bid'a za nini, za miaka. Sawa, kuna bid'a za makabila, kuna bid'a za watu fulani. Sawa, kuna bid'a za watu kadhaa. Kitabu hicho mjaladi mmoja ameelezea bid'a nyingi, watu wengi hurejea huko. Tumeelewana? Katika miongoni mwa mambo ambayo ameyataja, ametaja bid'a zinazofanyika katika mwezi wa Rajab na ambayo tutayasoma humu. Kwa hiyo anasema tahdhiran, nimeyasema hayo, nimeona ni wajibu kwangu mimi kutahadharisha min muhdathati al-umur, mambo yenye kuzuka, allati hadhara minha, mambo ambayo ameyatahadharisha Mtume sallallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuanzia hapo ukurasa wa 6, vitabu vingine havina shakli, ambavyo havina shakli mtaomba mtaweka shakli. Biqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum muhdathati al-umur fa inna kulla, so kullu, fa inna kulla bid'at, fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dhalalatun, so dhalalatin ya, wa kulla dhalalatin fi an-nar. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akitahadharisha bid'a, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzuka. Yenye kuzuka wapi? Katika dini. Wanapozungumza bid'a, mambo yenye kuzuka ni katika dini, lakini katika mambo ya kidunia zua unavyotaka, fanya bid'a unavyofanya nini? Katika mambo yasiyokuwa ya kidini fanya bid'a unavyotaka, sawa. Fa inna kulla muhdathatin, hakika kila lenye kuzuka, bid'atun, ni bid'a, wa kulla bid'atin dhalalatun, na kila bid'a ni upotevu, wa kulla dhalalatin fi nnar, Na kila upotevu ni ndani ya nini? Ya moto. Hakuna dhalala ya peponi. Hakuna dhalala ya wapi? Ya peponi. Kila upotevu ni wapi? Na bid'a ni katika upotevu. Tuko mzee? Uzushi, mambo ya kuzuka katika dini yote Allah ameyajalia watu wake, bid'atu wa sahibuha au ashabuha, bid'a na wale wenye kuzua hizo bid'a ni ndani ya moto. Na tunapozungumzia bid'a tuzungumzia bid'a katika dini, ama katika sio kwa dini haya afa nini hayazingatiwi wala sisi tupambanie. Utakuta mtu asema nyinyi mwasema kila kitu bid'a, mbona mnasalia mazulia? Heshi anta. Je, zulia ni dini? Zulia ni dini? Sio dini. Msikitini mwao kuna mafeni. Sisi hatuna. Sawa. Feni sio katika bid'a inayozingatiwa katika dini. Mtume alipotahadharisha akasema man ahdatha fi amrina hadha, atakayezua katika jambo letu hili, maana katika dini yetu, fala ma laysa minhu, jambo ambalo halimo, atafanya nini? Atajishiwa. Ama wewe ukitaka sofa ligeuke hivi, sawa, sehemu ya kukalia kama hiki kiti igeuke kiangalie hivi, sawa tu, hakuna atakayekulaumu, si ndio? Kama niliona Misri mmoja, sijui huyo Misri wa aje, ile shimo la choo, Allahu musta'an, lile shimo la choo lile, zile choo za masinki zile sinakuwa chini, yeye akaliweka hapa ukutani. Alafu yeye alikuwa anamtengeneza akamwambia, sasa kaifa nitafanya mambo yangu hapa? Akasema unafanya hivi. Wakati akifanya hivi ashuka chini hapo. Fanya unavyotaka katika mambo ya nini? Ya kidunia, zusha unavyotaka, lakini kwenye dini la. Sawa, kwenye dini hapana, utakemewa, utatahadharishwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam tahadharisha nini? Bid'a. Fa inna wa iyyakum muhdathati madha al-umur, tahadhari. Iyyakum wanasema ni kalimatu tahdhir, ni kalimatu madha at-tahdhir, neno la kutahadharisha. Tahadharini, chukueni tahadhari na mambo yenye kuzuka. Hakika kila jambo lenye kuzuka ni nini? Ni bid'a. Wa kullu bid'atin dalala. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmidhi. Amepokea hadithi hiyo Imam Ahmad na Imam Muslim na Abu Daud wa Tirmidhi. وقد شاعت في بلاد المسلمين كثير من المحدثات في الأوقات والأيام والشهور، وتقرب الناس إلى الله بألوان من العبادات التي لا نجد لها أصلا. So hiyo dhamma iliyowekwa hapa imekosewa, si ndio? La najidu laha aslan fil kitabi was sunna, bal ankaraha salafuna as-salihu wa a'immatuna wa ulamauna. Anasema waqad sha'at fi biladi almuslimin, hakika imeenea, imetangaa, hakika zimetangaa katika miji ya Waislamu, kathirun min almuhdathat, mambo mengi yenye kuzushwa, mambo mengi yenye kuzuka. Kathirun min almuhdathat, yameenea, yametangaa katika miji mingi ya Waislamu. Kad sha'at fi biladi almuslimin, imeenea na kutangaa katika miji ya Waislamu, kathirun min almuhdathat, mengi yenye kuzuka, fil awqati, katika nyakati, wal ayami, na masiku, washuhuri, na miezi. Sawa, miji mingi ya Uislamu, na mtu mwingi anatazama nchi ya Kiislamu, si ndio? Haona kwamba hata ikiwa khalifu sunna, kwa sababu mtu una elimu, usomi, sawa, nchi ya khalifu na wewe waenda. Kwa mfano watu wengi masufi utizama Misri, si ndio? Misri kizua na wenyewe wazua, hali ya kuwa tuna kitabu, si ndio? Tuna sunna. Tumeambiwa huko nyuma kwamba masahaba walikuwa wakirejesha magomvi yao kwenye nini? Kitabu na sunna. Kitabu na nini? Na sunna. Wanasema wataqarraba an-nasu ila Allahi, wamejikurubisha karibu na wamejikurubisha watu kwa Allah, wamejikurubisha karibu wamejikurubisha kwa Allah bialwani min alibadati. Alwani bana anwa', ukisema kwamba rangi za ibada, miongoni mwa ibada, sawa. Wamejikurubisha watu Kwa Allah kwa rangi au sema anwa, sawa eh? Alwan ni rangi eh? Sawa, laun, wingi wa laun, lakini hapa inakusudia anwa, sawa. Wamekurubisha watu kwa Allah kwa aina minal ibadati, za ibada, allati, ibada ambazo la najidu laha aslan, hatupati kwa ibada hizo msingi wowote, fil kitabi was sunna, katika Qur'ani na Sunna. Sawa, wamekurubisha watu katika kwa Allah kwa aina mbalimbali katika ibada ambazo la najidu laha aslan, hatupati kwa ibada hizo msingi wowote, fil kitabi was sunna, katika kitabu na nini na sunna. Bal ankaraha salafuna salihu, bali wamezikemea hizo ibada wema wetu waliotangulia. Tukisema salafu salih ukusudiwa nani? As-sahaba. Wamezikemea bila ibada hizo. Wa aimmatuna, na maimamu wetu, maimamu wakina nani? Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Ahmad, Al-Imamu Abi Hanifa wa Imam Malik, Al-Imamu Dari al-Hijra, wa ulamauna, na maulama wetu, wanachuoni wetu wamekemea hizo bid'a. Tumeelewana? Tuko pamoja kwamba katika miji mingi kuna bid'a zimezushwa, sawa, zimevaa nini? Zimezushwa ambazo hazifahamiki kwa wema waliotangulia, na wamezikemea wema waliotangulia. Tumeelewana? Kwa hiyo huu ni mukaddima wake ambao waashiria yale ambayo akusudia kuyaandika, kwa sababu yeye amesema kwamba aliona katika jambo la wajib kwake yeye kutaja baadhi waliozusha watu katika baadhi ya nyakati na masiku na miezi, akiwa anatahadharisha mambo yenye kuzuka kama ambavyo ametahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yenye kuzuka. Sawa? Na imeenea katika miji ya Waislamu bid'a nyingi sana ambazo zipo, zina wakati fulani, zina masiku fulani, sawa, na pia zina nini, miezi fulani, bid'a au kathiri. Watu wakajikurubisha kwa Allah kwa aina mbalimbali za ibada ambazo hatupati msingi wowote katika hizo ibada ndani ya Qur'ani. Msingi wa ibada tunaupata wapi? Ndani ya Qur'ani na nini? Na Sunna. Tumeelewana? Bali ibada nyingi alizozizua wema waliotangulia wamezikemea, na maimamu wamezikemea, na maulama wazikemea hizo ibada ambazo zimezuliwa. Tumeelewana? Ibada hizo ambazo zimefanya nini? Zimezuiliwa. Huwa twende au kuadhiniwe kwanza. Kuadhiniwe alafu tutaendelea. Naam. Akasema wa fi hadha al-bahthi al-mukhtasari nadhkuru ma warada fiha fi shahri Rajab. Anasema fi hadha al-bahthi, katika huu pekuzi, al-mukhtasar mfupi, nadhkuru tunataja, ma warada fi shahri Rajab, yale yaliyopokelewa au yaliyokuja katika mwezi kuzungumzia mwezi wa Rajab. Wa fi hadha al-bahthi, katika upekuzi. Bahthi inaitwaje kwa Kiswahili? Ule kupekua na uchunguzi, sawa. Wa fi hadha al-bahthi, katika hii bahthi al-mukhtasar mfupi uliofupilizwa, nadhkuru ma warada, tunataja yale yaliyokuja, fi shahri Rajab, katika alikuja kuzungumzia mwezi wa Rajab. Nadhkuru ma warada fi shahri Rajab, tunataja yale yaliyokuja kuzungumzia mwezi wa Rajab. Tumeelewana? Mukhtasari huu kitabu ni kifupi ambacho amekiandika, ametaja ndani yake mambo yaliyokuja kuzungumzia mwezi wa Rajab. Na kukumbuka kitabu chetu kinazungumzia kina jina gani? Minal mukhalafati fi shahri Rajab, katika miongoni mwa mambo yanayokwenda kinyume katika mwezi wa Rajab. Sawa eh? Jambo la kwanza aliloanza nalo, Ma jaa fi fadli Rajabi, yale aliyokuja kuzungumzia ubora wa mwezi wa Rajab. Ma jaa fi fadli Rajab, yale aliyokuja kuzungumzia ubora wa nini? Mwezi wa Rajab. Tumeelewana? Nukta ya kwanza, ndio maana amewekea namba 1. Shahru Rajab min al-ashhur al-hurum, kama tulivyotangulia mwanzo, mwezi wa Rajab ni katika miezi mitakatifu. Miezi mitakatifu ni ipi? Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, wa Rajab. Sawa, hizi ni miezi mingapi? Miezi minne mitakatifu. Takuulizeni, laleni sasa, siandike. Saidi kwa kharaja hii kitolewaga adhana. Shahru Rajab min al-ashhur al-hurum, mwezi wa Rajab ni katika miezi mitakatifu. Lakinahu, lakini huo mwezi wa Rajab lam yasihha fi fadli al-ibadati fihi, haijasihi chochote fi fadli al-ibada, cha kuzungumzia ubora wa ibada, fihi, katika mwezi wa nini? Mwezi wa Rajab. Lakinahu lam yasiha fi fadli al-ibadati fihi, lakini haijasihi chochote katika kuzungumzia ubora wa ibada katika mwezi wa Rajab. Tuko pamoja? Mwezi wa Rajab ni miezi katika miongoni mwa miezi mitakatifu, lakini haijasihi, hakujathubutu kama wanavyosema wao, hakujathibiti katika kuzungumzia ubora wa ibada ndani ya mwezi wa nini? Ubora wa kufanya ibada ndani ya mwezi wa Rajab. Bikhususihi, kwa hasa, kwa hususi yake. Hususi tunasemaje? Khasa tunasemaje Kiswahili? Umaalumu wake. Bikhususihi, kwa nini? Umaalumu wake. Lam yasiha fi fadli ibadati fi bikhususihi, hayasihi chochote katika kuzungumzia ubora wa ibada ndani ya mwezi wa Rajab bikhususi, kwa umaalumu wa mwezi wa nini? Wa Rajab. Yani haijaja ibada maalum yazungumzia kwamba ifanyike katika mwezi wa nini? Haijasihi hadithun wahidun, haijasihi hata hadithi moja. Hakuna hadithi hata hiyo hata moja inayozungumzia ubora wa kufanya ibada katika mwezi wa Rajab. Yazingatieni haya kwa sababu watu wengi upotosha usomewa hadithi na atazitaja hadithi dhaifu. Sawa? Lam yasiha fi fadli ibadati fihi bikhususi hadithun wahid, ijaja hadithi wala moja. Inma warada an ba'd as-salafi, hakika imekuja kutoka kwa baadhi ya salaf, siyamul ashhuril hurum, kufunga miezi mitakatifu. Imekuja inma warada, imekuja au imepokelewa kutoka kwa baadhi ya wema waliotangulia, siyamul ashhuril hurum, imepokelewa kufunga miezi mitakatifu. Qala Ibn Hajar, anasema Ibn Hajar rahimahullah, fi kitabihi, katika kitabu chake kinachoitwa, kitabu chake kinaitwa Tabyinu al-Ajabi bima warada fi fadli Rajabi. Sawa, kitabu hicho kinaitwa Tabyinu al-Ajabi bima warada fi fadli Rajabi. Sawa, Tabyinu al-Ajab ana kubainisha ya ajabu kwa yale yaliyokuja, kile kilichokuja katika kuzungumzia ubora wa Rajabu. Si ndio? Kitabu hicho amekiita jina hilo. Kaeni vizuri nyinyi. Sogea hapo mbele hapo katikati. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani anasema, sawa, lam yarid fi fadli shahri Rajabi wala siyamihi wala fi siyami shay'in minhu mu'ayyanun wala fi qiyami laylatin makhsusatin fihi hadithun sahihun yasluhu lihtijaji وقد سبقني بذلك الإمام أبو إسماعيل الهروي الحافظ. أنا سيما ابن حجر رحمه الله تعالى أنا سيما لم يرد haijapokelewa fi fadli Rajab, haijapokelewa katika Haijapokelewa chochote katika kuzungumzia ubora wa Rajab, mwezi wa Rajab. Lam yarid fi fadli shahri Rajab, haijapokelewa haijaja katika kuzungumzia ubora wa mwezi wa Rajab, wala siyami, wala haijaja katika ubora unaozungumzia kufunga katika mwezi wa Rajab, wala fi siyami shay'in minhu muayyan, wala kufunga chochote katika mwezi wa Rajab muayyan, kichoainishwa. Wala fi qiyami lailatin, imekuja lailahin, si ndio? Weka nukta juu hapo. Wala fi qiyami lailatin makhsusatin fihi, wala kuzungumzia kusimama kisimamo cha usiku maalum katika mwezi wa Rajab, hadithun sahihun, haijaja hadithi sahihi. Yani maana hii ilikuwa inabidi ianze mwanzo, imechelewesha kwamba lam yarid hadithun sahihun, imekaa hivyo sentence Sahih, hadithun sahihi imecheleweshwa, ni fa'ilu muakhar. Umeelewana? Ni fa'ilu muakhar, kana kwamba sentence ilikuwa imekaa lam yarid hadithun sahihun, haijapokelewa hadithi sahihi fi fadli shahri Rajab, inayozungumzia ubora wa mwezi wa Rajab, wala siyamihi, wala funga yake, wala fi siyami shay'in muayyan, shay'un minhu muayyanun, wala kufunga chochote katika mwezi wa Rajab maalumu, hakuna ambayo kimaanisho maalum. Wala fi qiyami lailatin makhsusatin fihi, wala haijaja kuzungumzia kisimamo cha usiku maalum katika mwezi wa Rajab, haijaja hadithun sahihun, haijaja hadithi sahihi yasluhu lihtijaji, ambayo inafaa kuitumia kuwa ni hoja. Hakuna hadithi ambayo imekuja sahihi ambayo itafaa kuitumia kuwa ni hoja yazungumzia kusimama usiku wala kufunga siku maalum. Hakuna dalili hiyo iliyokuja kuzungumzia mwezi wa Rajab ubora wake. Sio maneno yetu haya, bali ni maneno ya Imam Ibn Hajari Al-Asqalani Ash-Shafi'i. Anasema waqad sabaqani bidhalik, hakika amenitangulia kubainisha hilo al-Imam Abu Ismail Al-Harawi Al-Hafidh. Al-Imam Abu Ismail Al-Harawi Al-Hafidh amemtangulia huyu imamu anaitwa Abu Ismail Al-Harawi Al-Hafidh. Amemtangulia nini? Ametangulia kulibainisha hilo kwamba mwezi wa Rajab hakuna dalili yoyote, hadithi yoyote iliyokuja kuzungumzia ubora wa mwezi wa Rajab, sio funga wala funga maalum wala kisimamo cha usiku wowote katika mwezi wa Rajab, hakuna hadithi sahihi. Tuko pamoja ulama. Haya, qala al-Shawkani, anasema al-Imam ash-Shawkani rahimahullah. Imam ash-Shawkani katika maulama wa huko India huko, sawa, wakina Shawkani au Sharukani angalia movie utawajua tu. Wakala ash-Shawkani, ni katika miongoni mwa maimamu maulama wakubwa kabisa, sawa, wa huko India, sawa. Na huyu ni katika miongoni mwa maulama wanaotetea sunna wakaraddi bid'a, sawa. Al-Imam ash-Shawkani qala ash-Shawkani rahimahullah ta'ala fi kitabihi, anasema Imam ash-Shawkani katika kitabu chake inaitwa Al-Fawaidul Majmu'atu min al-Ahadith al-Mawdu'a. Sawa, kitabu kinaitwa Al-Fawaidul Majmu'a min al-Ahadith al-Mawdu'a, faida zilizokusanywa katika hadithi zilizotengenezwa. Sio kwamba hadithi ambazo mtume amezungumza, ni hadithi ambazo wamesema nini, wamezitengeneza, zimeundwa. Anasema al-Imam Shawkani, maneno yake anasema katika kitabu hicho kinaitwaje? Al-Fawaidu al-Majmu'atu min al-Ahadith madha al-Mawdu'a. Qala Ali ibn Ibrahim al-Attari fi risalatin lahu, anasema Ali ibn Ibrahim al-Attari, ameitwa Attari akinasibishwa na kazi aliyokuwa akifanya akiuza uturi. Sawa, akiuza nini? Uturi. Sawa, kuna maimamu wengine anaitwa Al-Hadha, alikuwa mshona viatu au alikuwa akikaa karibu na mshona viatu na yeye akanasibishwa mshona viatu. Sawa? Muda mwingine ukipewa sifa sio matusi. Kama yule mmoja alikuwa akiitwa Dhuliyadaini, Kita mwenye mikono miwili mirefu.
Wengine walikuwa kitabu al-Batin na vitumbo, matumbo kubwa, kitambi, baba wa kitambi. Sawa? Sio tusi. Sawa eh? Ukiitwa al-akil, mwenye kula sana. Watajwa jina lako, mwisho watajwa sifa yako. Sawa? Wengine huchukia. Kama anachukia usimuite. Sawa eh? Qala Ali ibn Ibrahim al-Attari, anasema Ali ibn Ibrahim al-Attari fi risalatin lahu, katika risala yake. Anasema nini? Naye anasema Ali ibn Ibrahim al-Attari anasema katika risala yake, yani haya maneno ameyanukuu nani? Al-Imam Ash-Shawkani katika kitabu chake Fawaidul Majmu'a. Sawa? Ananukuu pia na yeye kutoka kwa Ali ibn Ibrahim al-Attari katika risala yake. Anasema inna ma ruwiya fi fadli siyami Rajab fakulluhu mawdu'un wa dha'ifun la asla lahu. Allahu musta'an. Ukisikia maneno haya anasema mawahabi hawa. Tunanukuu sisi, sio maneno yetu, si ndio? Anasema al-Imam, hawa ni maulama wa zamani, inna ma ruwiya fi fadli siyami Rajab, hakika yote yaliyopokelewa, hakika yale yaliyopokelewa katika kuzungumzia ubora wa funga ya mwezi wa Rajab, fakulluhu mawdhu'un, yote ni dhaifu, ni maudhu, yametengenezwa. Hakika yale yaliyopokelewa katika kuzungumzia ubora, yani zile dalili zilizopokelewa kuzungumzia ubora wa kufunga mwezi wa Rajab, fakulluhu mawdhu'un, yote yametengenezwa. Wa dhaifun, na ni dhaifu, la asla lahu, hayana msingi wowote, yani hayana asili yoyote katika dini. Sawa, mtu amekaa andika kama wale walioandika man akala samaka yawm aljum'a au man akala alruzza yawm aljum'a dakhala aljanna, yani kila wali tu siku ya Ijumaa ingia peponi. Watu wametunga, wameweka hadithi, akaa aona kwamba hatujala kipunga muda mrefu, ngoja nitengeneze hadithi. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka Abu Hurairah. Sikia sikia sikia, ajala wali hapo siku nyingi. Man akala ruzza, atakayekula wali siku ya Ijumaa dakhala aljanna. Basi watu waanza kupika, wadanganywa watu, tengeneza hadithi haina popote, wamsingizia Abu Huraira kwa sababu Huraira amepokea hadithi nyingi eh? Alafu tena wamsingizia Imam Bukhari na Muslim kwa sababu ni maarufu eh? Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Alafu ukimwambia tuonyeshe kitabu, ukimpeleka maktaba kwambia tuonyeshe kitabu cha Imam Bukhari, kwanza mnauza au hajui. Lakini ndio zile hadithi ambazo tumesomeshwa huko, hadithi dhaifu zimetengenezwa na watu. Utulubul ilma walau biswid, tafuta elimu wala hata kama itakuwa ni China. Sasa China wanaenda kujifunza ni ngumi. Kwa sababu al-Imam Shawkani amenukuu katika kitabu chake Fawaidul Majmu'a, amepokea kutoka kwa nani? Ali ibn Ibrahim Al-Attari katika risala yake kwamba kile kilichopokelewa kuzungumzia ubora wa mwezi wa Rajab, kufunga mwezi wa Rajab, zote nini? Hadithi zake zote ni maudhu'un, zimetengenezwa, wa dhaifun, na ni dhaifu, la asla lahu, hayana msingi. Qala Ibn Qayyim rahimahullah fi kitabihi Al-Manar al-Munif, Al-Manar al-Munif, safha 96 sawa au 90, ukurasa wa 69, 96. Anasema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu kinaitwa nini? Al-Manaru Al-Munif. Anasema ukurasa wangapi? Mtu atajua kurasa ili aende kule, kwa sababu Imam Ibn Qayyim watu wengine hawamkubali. Nenda utafute kitabu kinaitwa Manaru Al-Munif, ingia kule. Lakini hal ajabul ujab, sawa, utakuta kwamba yule anayedai kitabu ametama wapi? Hata Kiarabu hakiwezi. Muongo huyo. Soma kwenye kitabu. Sawa, kama wanamsingizia Imamu Shafi'i na Maulidi. Anasema al-Ummu, katika al-Ummu kitabu chake kikubwa. Sawa, nenda uangalie, afu kitabu al-Ummu hata hajui kina mijaladi mingapi wala kinafananaje, hata hawezi kukifunua. Ukurasa wangapi? Mashehe wanasema, mashehe ni nani? Wa kullu hadithin fi dhikri siyami Rajab, nenda Wa salati ba'dhi al-layali fihi fahuwa kadhibun. Huko kukuburi. Fa kullu hadithin, kila hadithi fi dhikri saumi Rajabi, ambaye katika yani kila hadithi fi dhikri saumi Rajab, inayotaja saumu ya mwezi wa Rajab, wa salati baadhi layali fihi, na kusali baadhi ya masiku ndani ya mwezi wa Rajab, fahuwa kadhibun, ni uongo. Sawa? Kukuburi mmedanganywa sana huko. Watu wamefungwa maskini, wameshindishwa njaa. Pati thawabu unapata dhambi. Yani wafunga wapata kujishindisha njaa, wajiadhibu, alafu upate thawabu. Allahu musta'an. Ukiitakidi ubora kama ubora mwezi wa Rajab. Al-Imam Ibn Qayyim anasema fa kullu hadithin, kila hadithi iliyokuja fi dhikri saumi Rajab, inayozungumza iliyokuja kuzungumzia kutaja saumu ya mwezi wa Rajabu, wa salati baadhi layali fihi, na kusali baadhi ya masiku, kusali baadhi ya usiku. Wingi wa usiku ni nini? Unasemaje? Mausiku. Kusali baadhi ya usiku au tuseme nyakati za usiku, fihi, ndani yake, fahuwa kadhibu. Na hadithi hizo ni za nini? Za urongo. Wanasema wao urongo. Sawa, ni za uongo. Mtu amekaa amesema atakayesema tutakuja kuziona huko mbele hata zipozitaja. Qultu, nikasema. Qultu, haya maneno anasema mtunzi wa kitabu. Mtunzi wa nini? Kitabu hiki min almukhalafati fi shahri madha? Rajab, Al-Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i anasema qultu, nasema. Hii ni nyongeza ya kwake. Sawa? Wewe mbona unaonyesha meno vipi? Cheka cheka, darasa linaendelea vipi? Unatekenywa? Tunakuwa makini, wewe unacheka tu. Qultu, nikasema, shahru Rajabi, mwezi wa Rajab, lam yasiha. Imekuja lam yasihu, lakini sahihi lam yasiha. Lam yasiha hadithun fi fadlihi sawa'un fi thawabi siyamihi au qiyamihi au al-i'timari fihi au ghayriha min al-ibadati fahuwa mathalu shahri dhil qa'da wa safar wa ghayrihima. Anaongeza hapo anasema fashahru Rajab, mwezi wa Rajab, lam yasiha hadithun, hajasihi hadithi yoyote, fi fadlihi, katika kuzungumzia ubora wake, ubora wa mwezi wa Rajab, sawaun fi thawabi siyamihi, sawa sawa katika thawabu za kufunga mwezi huo, au qiyamihi, au kusimama Rajab, au kusimama mwezi huo, si ndio? Au i'timari fihi, au kufanya umra, au kufanya nini? I'timari fihi, au kufanya umra katika mwezi wa nini? Wa Rajab, au ghairiha, au ghairiha, au yasiyokuwa hayo, min alibadat, katika ibada. Fahuwa mathalu shahri Dhilqa'da, huu mwezi wa Rajab ni mfano wa Dhulqa'da, wa Safar, na ni mfano wa mwezi wa Safar, wa ghairihima, na isiyokuwa hizo. Tuko pamoja? Akaja wa kullu ma warada fihi fahuwa dha'ifun au mawdu'un wa minha. Muda umeisha. Saa 2:35. Madha naf'al? Tuswali. Tutaje hadithi hizo kwanza. Lakini muda utaenda. Muda utaenda sana. Kapeji kamoja hako kanahitaji maelezo. Wa kullu ma warada fihi, na kila kilichokuja katika kuzungumzia mwezi wa Rajab, fahuwa dhaifun, ni dhaifu, au maudhu'un, au kimetengenezwa. Kaa vizuri. Miguu hiyo ina nini? Wa kullu ma warada fihi, na kila kilichokuja kuzungumzia mwezi wa Rajab, yani hadithi iliyokuja kuzungumzia mwezi wa Rajab ni dhaifu au maudhu'un, au imetengenezwa. Minha, katika hadithi ambazo zimetengenezwa. Hadithi ambazo zimefanya nini? Zimetengenezwa ni dhaifu. Hadithi ya kwanza, Wa Rajabu shahrullahi wa Sha'banu shahri wa Ramadhanu shahru ummati faman sama Rajaba imanan wa ihtisaban istawjaba ridwan Allahi al-akbar. Allahu musta'an. Ukisikia ni wewe kesho tamko umefunga. Sawa? Watu watunzi wa hadithi unaona kwanza hata kwanza ina utamu. Haina nini? Maneno ya Mtume ukiyasoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna utamu fulani, halawa. Sawa, kama alivyosema maulama kwamba man ibtadaa fi din nuzi'a halawata min qalbi. Sawa, nuzia halawata alhadithi madha min qalbi. Mtu anazua katika dini huondosha ule utamu wa hadithi katika moyo wake. Hata akisoma yeye shwari tu. Ndio maana utamkuta mtu, Mtume anasema wapi? Umo umo kwenye hadithi anasema, afa asema Kiswahili. Mtume alikuwa anasema Kiswahili? Eh? Acha kufanya hivi. Ah, Mtume bwana anasema. Kuna mtu mmoja juzi tu hapa wakati naenda kutoa vitabu hivi, nikakutana naye pale mjini. Wakamnasihi, mbona fulani unanyoa ndevu? Mimi nina hadithi nyingi. Akajiuliza, huyu ana hadithi nyingi. Wewe hadithi nyingi za nini? Za kuchonga chonga ndevu. Nikamwambia hadithi ziko wapi? Mtu kama yule umkurupukie zaidi. Sawa, unamwendea pole pole. Hebu taja walau hadithi moja ambayo inajuzisha kunyoa ndevu. Unajua? Unajua? Unajua nini? Taja hadithi. Wakaanza kumsomea. Ah, unajua hadithi zipo nyingi. Sasa hivi sina muda. Ulipokuwa unasema kwamba hadithi ni nyingi, mbona ulikuwa na muda, ulikuwa hauna? Zitaje sasa walau, nikamwambia walau moja tu. Ah, unajua matumizi. Yaani ile nini? Bajeti yake ya kuziandaa ndevu na nini eti hana. Kwa hiyo hata kama utakuwa na kipilipili sawa cha ndevu kama za kwetu azizidi hapa. Hivyo hivyo zile hivyo hivyo. Sawa, kwa sababu ni sunna. Ukisikia wallahi lao ukiweza ukasikia hadithi zilizokuja na maneno ya maulama kumzungumzia mtu ananyoa ndevu, hutonyoaga tena. Pia mpaka maulama wamefikia hali kusema anayenyoa ndevu haifai kuswalisha. Ni bora aje mtu anayevuta sigara. Sawa? Hata sigara dawa. Aje mtu avuta sigara, wakutane watu wawili. Mtu avuta sigara, mwingine anyoa ndevu. Wanasema bora aswalisha anayevuta sigara. Upo? Kwa sababu mnyoa ndevu amedhihirisha maasi. Lakini yule ambaye avuta sigara anavuta huko amejificha, apiga mswaki, asugua, afa ingie msikitini. Si ndio? Anaweza akaja mbele ya mtu akacheka ili amsikie harufu. Sigara inanuka. Ah, inukia. Safi, aingie msikitini. Si ndio? Kwa hiyo ajua huyu kwamba kunyoa ndevu ni nini? Anaona kwamba kawaida tu, adhihirisha maasi, na haifai kudhihirisha maasi. Lakini yule aliyevuta sigara amevutia huko akaja kuswali, anuki sigara kabisa, hana sigara. Lau kama atakuja nazo kali kama tuswala. Ah, hapo hakuna kuswali, wewe shika viatu vyako nenda kasali msikiti mwingine. Au aja wamuona azimia pale ukutani msikitini pale mbele kwenye mihrabu, usali nyuma yake. Huyo amedhihirisha maasi mpaka mbele ya Allah. Haya tuwataja muona yachekesha, lakini yapo. Ukienda huko vijijini, nadhani nakumbuka Sheikh nani huyu alistajia hapa, yule shekhe wa msikiti yule aliyekuja msikitini anatoka kwenye vikao vya nini vya CCM. Ijumaa hiyo muda ushapita, aja samani bwana. Sasa samani nini muda ushapita wa Ijumaa? Ilikuwa kwenye vikao vya nini? Sasa kama ni hili unaliona ni dogo, yapo makubwa zaidi hayo. Sawa, ni makubwa zaidi hayo. Allahu musta'an. Kwa hiyo hii hadithi ni dhaifu, hadithi ya kwanza. Unazijua wewe. Si ndio? Zingine unazijua, zingine ndio hivyo. Anasema hadithi ya kwanza ambayo ni dhaifu na zimetengenezwa. Rajabu shahrullah. Mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Allah. Sikia hadithi hiyo ilivyopangika vizuri, lakini maneno haya yana utamu.
Rajab shahrullahi, Rajab, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah. Wa Shaaban, na Shaabani shahri, ni mwezi wangu. Mwezi wangu nani anasema hivyo? Eti ni Mtume. Wa Ramadhanu, na mwezi wa Ramadhani shahru ummati, ni mwezi wa umma wangu. Umeikumbuka eh? Wadanganywa watu huko kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah na Shaabani ni mwezi wa nani? Wa Mtume. Wa Ramadhan, na mwezi wa Ramadhan shahru ummati, ni mwezi wa umma wangu wote. Allahu musta'an. Tasikia sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Na kusema shahrullah, shahru Rajab, Rajab shahrullah, wana kauli zao. Na kusema shahru wa Shaaban shahri, na Shaabani ni mwezi wangu, kwa sababu Mtume alikuwa akifunga sana katika mwezi wa nini? Wa Shaaban. Sawa? Mpaka Mama Aisha asema alikuwa anafunga, tunajua hatofungua. Na alikuwa akianza kula tunajua hatofunga. Ndio maana wakamnasibishia kwamba Shaabanu shahri, mwezi wa Shaabani ni wa kwangu, na mwezi wa Ramadhani wa nani? Wa umma wangu. Faman sama Rajaba. Sasa anza kuelezea ubora wa nini? Wa Rajab. Atakayefunga Rajab imanan, kwa imani ya kuamini Allah, wahtisaban, na kutaraji malipo, kutaraji thawabu, istaujaba ridwana Allahi akbar, basi imewajibika radhi za Allah kubwa. Sawa? Au unaweza kusema istaujaba ridwanullahi al-akbar, imewajibika radhi za Allah mkubwa. Yani imewajibika mtu huyu kupata radhi za nani? Za Allah. Atakayefunga Rajab. Yani hiyo hadithi hata sijawahi kuiona hiyo. Hata vile vitabu vidogo, hata ukisoma vitabu uwezo sijawahi kuiona. Man sama rajaba imanan wa ihtisaba istaujaba ridwanullahi al-akbar. Imewajibika radhi za Allah mkubwa. Akasema hii hadithi ya kwanza, dhakarahu, sawa, dhakarahu fil mawdu'at ibn Jawzi والسيوطي وابن حجر وابن قيم وهو في ضعيف الجامع الصغير. Ameitaja hadithi hiyo fi almawdu'at, katika mawdu'at. Mawdu'at ni kitabu kilichotaja hadithi nyingi zilizotungwa. Ameitaja nani? Ibn Qayyim al-Jawzi, Ibn Jawzi. Sawa, ameitaja nani? Ibn al-Jawzi, kaitaja katika kitabu dhaifu. Wasuyuti, al-Imam as-Suyuti, wa Ibn Hajar, na hadithi hii ameitaja Ibn Hajar. Wa Ibn Qayyim, na ameitaja nani? Ibn Qayyim. Akasema wa huwa dhaif, wa huwa, na hiyo hadithi ipo fi dhaif al-Jami' as-Saghir, ipo katika dhaif al-Jami' as-Saghir, hadithi nambari 3094. Hizo ni hadithi zote. Sawa? Hadithi ngapi? 3000. Sawa? Hadithi 3094. Hii ni hadithi namba hiyo, bado zinaendelea. Zote zimetengenezwa. Upo. Hadithi nyingine, man ahya laylatan min rajabi wa sama yawman at'amahu Allahu min thimari aljanna. Allahu musta'an. Anasema man ahya laylatan, atakayehuisha usiku mmoja tu. Inafahamika kuhuisha? Kuhuisha unaelewa maana yake nini? Atakayehuisha, yani ulikuwa umesahaulika, yeye akafanya nini? Akaukumbusha. Sawa, ulikuwa afanyi akaanza kufanya, ndio kuhuisha. Sawa. Man ahya laylatan min Ramadhan, atakayehuisha usiku mmoja katika mwezi wa Rajab. Man ahya laylatan min Rajab, atakayehuisha usiku mmoja katika mwezi wa Rajab, wasama yawman, na akafunga siku moja tu, at'amahu Allahu, Allah humlishiza min thimari aljanna, katika matunda ya peponi. Yaani ukifunga siku hii moja katika mwezi wa Rajab na ukaamka usiku, Allah anakulishiza nini? Matunda kutoka peponi.
Upo hasibu hadithi hizo watuambie hizo. Kesho mtu akiamka amka amefunga. Sawa, anaamka amefanya nini? Amefunga. Hadithi dhaifu imetengenezwa kwamba wewe sasa hizi mwezi wa Rajab, je Shaaban? Kwani hatujakwambia kwenye mwezi wa Muharram? Kwani hatujaambiwa katika mwezi wa Dhulqa'da, Ramadhan? Kwani hatujaambiwa kwamba atakayefunga siku moja katika mwezi wa Ramadhan atalishizwa matunda ya peponi? Hakuna hadithi hiyo, kwa sababu zimetengenezwa hizi kwa ajili ya mwezi huu. Kuna watu wana ragba na mapenzi ya kufanya ibada, aamua sasa aone watu wafanye ibada, aandika ili na watu wengine wafanye. Na hii ni kwa nini? Idha fasha aljahlu walhawa fil muslimin, inapoenea ujinga na nini na matamanio katika miji ya Uislamu. Akasema raji'il kutub as-sabiqa, rejea katika vitabu vitangulia. Vitabu vya nini vilivyotangulia, vitaji kitabu katika vitabu vya maudhuat. Vitabu maudhuat ni vitabu ambavyo vimeandikwa hadithi zote zilizotungwa. Sawa? Maulama wameshatusaidia sisi, hatuna kuhangaika. Sawa? Vitabu vipo vya maudhuat, hadithi ambazo zimetungwa na watu, ukienda mle wazikuta. Sawa? Hadithi ya nne ambayo ametaja ni hadithi nyingi, amesema ni hadithi nyingi, sasa ametaja baadhi. Hadithi Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa ballighna Ramadhana. Ewe Allah tubariki sisi, ewe Allah tupe baraka, tubariki. Ewe Allahumma barik lana, ewe Allah tubariki sisi, fi Rajab, katika mwezi wa Rajab, wa Sha'ban, na tubariki na tupe baraka katika mwezi wa Sha'ban, wa ballighna Ramadhana, na tufikishe mwezi wa Ramadhani. Wetu watikia amin. Allahu musta'an. Anasema ankarahu Ibn Hajar fi Tabyin al-Ajab. Hadithi hii ameikanusha, ameikemea Ibn Hajar, maana ameipinga hadithi hiyo Ibn Hajar katika kitabu chake inaitwa nini? Tabyin al-Ajabi. Katika kitabu chake inaitwa Tabyin al-Ajabi. Qultu katalik, nasema, anasema qultu nani? Mtunzi wa kitabu Wa hunaka ahadithu kathiratun fi fadli shahri Rajab, na huko wa hunaka, na huko ahadithu kathira, kuna hadithi nyingi fi fadli shahri Rajab, zinazungumzia ubora wa mwezi wa Rajab, wa salati awwali lailatin minhu, na sala ya usiku wa kwanza katika mwezi wa Rajab. Watu wanaohudhuria wanaofuatilia miezi ya Kiislamu wanajua haya, si ndio? Ule usiku wa kwanza usimama kisimama. Wa salati awwali lailatin minhu, na sala ya usiku wa kwanza katika mwezi wa Rajab, au awwali jum'atin minhu, au Ijumaa ya kwanza, kuswali Ijumaa usiku wa Ijumaa ya nini? Ya Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab. Sawa. Kwa mfano kama leo Rajab imeingia, kesho Ijumaa watasimama usiku. Sawa tu. Kwa mfano Rajab imeingia Jumamosi, ile Ijumaa ndio wasimama wao usiku wake. Au siyami awwali khamisi minhu, au kufunga Alhamisi ya kwanza katika mwezi wa Rajab, au kufunga Alhamisi ya kwanza katika mwezi wa nini? Wa Rajab. Au qiyami lailatin nisfi minhu, au kusimama usiku wa nusu ya mwezi wa Rajab, au sabi'i wal 20, au siku ya 27. Sawa. Hadithi zote zilizokuja ni nini? Ni nyingi zilizokuja kuzungumzia ubora wa mwezi, kusimama swala ya kwanza usiku wa kwanza, kuswali usiku ya kwanza, au Ijumaa ya kwanza, au kufunga Alhamisi ya kwanza katika mwezi wa nini, au kusimama kisimamo cha usiku, usiku wa nusu inapofika tarehe 15 usiku wake upo kabisa, usiku wake wasimama nusu ya usiku, au siku ya 20 ngapi, au sabi'i wal 20, au siku ya 27. Wa minhu katika mwezi wa nini? Wa Rajab, au ghairi dhalik, au isiyokuwa hizo. Lakin Akasema lakini lam yathbutu minha shay'un kama qala Ibn Hajari wa Ibn Rajab wa Ibn Taymiyyah والشوكاني wa Ibn Qayyim wa ghayruhum. Anasema na siku na vitu vingine ambavyo vimekuja kuzungumzia ubora wake, lakini anasema lakini lam yathbutu minha, hajathibiti shay'un, hajathibiti chochote katika huo ubora, kama qala Ibn Hajari, kama alivyosema Ibn Hajar al-Asqalani wa Ibn Rajabi na Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Rajab al-Hanbali wa Ibn Taymiyyah, sawa, Imam Ibn Taymiyyah, والشوكاني na al-Imam الشوكاني wa Ibn Qayyim na Ibn Qayyim rahimahumullah, na Allah warehemu wote hawa, wa ghairuhum, na wasiokuwa hao, wametaja kwamba hadithi ambazo zimekuja kuzungumzia ubora wa mwezi wa Rajab, hadithi zote ni nini? Ni dhaifu na zimetengenezwa. Sawa, tutakomea hapa katika kuzungumzia hilo. Insha Allah siku ya kesho tutaendelea na majaa fi lailati yaumi sabi wal 20 min Rajab, yale yaliyokuja kuzungumzia usiku na siku ya 20, usiku na siku ya siku ya 27 katika mwezi wa Rajab. Tumeelewana? Kwa hiyo hadithi zote ambazo zimekuja kuzungumzia haya yote ni hadithi dhaifu. Tumeelewana? Ni hadithi madha? Dhaifa. Ni hadithi dhaifu, na hiki kitabu tutaendelea nacho katika kuzungumzia mikhalafa na makosa yanayofanyika katika mwezi wa nini? Wa Rajab. Na subhanakallahumma bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.